Makosa matano yanayofanywa na wanawake katika mahusiano. Sasa leo tumekuwa katika nyakati ambazo wanawake wanaumizwa sana na mahusiano. Tumekuwa katika nyakati ambazo wanawake wanasema wanaume wote ni mbwa, wanaume wote ndo wale wale, hakuna mwanaume mwaminifu, hakuna mwanaume wa kutulia na mwanamke mmoja. Tumekuwa katika nyakati ambazo wanawake wanawalaumu sana wanaume kutokana na haya machafuko yanayotokea katika mahusiano. Lakini leo nataka nikupeleke nyuma kidogo ama nikurudishe nyuma kidogo uweze kuyaona haya matatizo yameanzia wapi. Kwa kionjo kidogo tu, nadhani mnakumbuka katika bustani ya Edeni matatizo yaanzia wapi. Karibu sana, naitwa Mombeki Crispin, hii ni Mbeki TV. Baki na mimi hapa hapa uweze kuona ni makosa gani hayo wanawake wanayafanya katika mahusiano. Kosa la kwanza linalofanywa na wanawake katika mahusiano ni kuchagua mwanaume. Sasa leo nitaongea mambo magumu kidogo. Unapaswa utulize kichwa kabla hujaanza kujudge, kucomment na kadhalika. Kwanza utulize kichwa kunielewa. Kosa la kwanza ni kuchagua mwanaume. Tumezoea mwanaume ndio anachagua mwanamke wa kuwa naye. Lakini this time mwanamke ndio anachagua mwanaume wa kuwa naye. Na hapa ndio makosa mengi yanaenda kutengenezwa. Kwa sababu unaelewa mwanamke anaongozwa na hisia, sio usahihi wa uhalisia. Kwa hiyo hisia zinaweza zikakuchagulia namna mbaya ya kufanya maamuzi na usijali kutokana na namna wewe unavyojisikia. Sasa hapa kuna hatihati ya kuchagua kuwa na mwanaume ambaye yeye hajakuchagua. Na tunasema kila siku, ili uweze kuishi kwa amani, kwa furaha katika mahusiano, lazima uwe na mwanaume ambaye amechagua kuwa na wewe. Otherwise utasumbuka katika mahusiano. Kwa hiyo hilo ni kosa la kwanza wanalofanya wanawake. Anaweza akaja mwanaume anayempenda, yani mwanaume anayempenda huyu mwanamke, lakini mwanamke akamwangalia akasema huyu sio type yangu, huyu hawezi kuwa na mimi, unajua, na natakiwa niwe na mtu aliyokuwa zaidi ya huyu. Anamwacha mwanaume anayempenda, anaenda kwa mwanaume ambaye hajampenda, lakini ndio yeye alomchagua. Na ndio maana leo hii wanawake wapo katika mahusiano ambayo wanateseka sana, wananyanyasika sana, hawaoni furaha, hawaoni amani, lakini they are still there, bado wako hapo. Kwa nini? Kwa sababu wao ndo wamewachagua wanaume hao katika maisha. Na ndio maana mpaka leo nakwambia wewe pia, kama upo na mwanaume ambaye anakunyanyasa, hakupendi, hakujali, lakini bado upo hapo, maana yake ni nini? Wewe ndio mwenye kosa la hayo yote unayoyapitia, kwa sababu hayo maumivu, hayo mapito, hayo mateso ndio umeyachagua, ndio maana bado upo hapo. Kwa sababu ni unakosa kuelewa jambo dogo sana na jepesi, kwamba kama mwanaume ataacha kukupenda, ataacha kukujali, maana yake ameacha kukuchagua wewe. Na kama mwanaume ameacha kukuchagua, maana yake it's over, mambo yamekwisha. Kwa sababu asili yetu sisi tunampenda mtu tuliyemchagua. Kwa hiyo wewe no matter utang'ang'ania kwa kiwango gani kuendelea na huyo mtu, kama hajakuchagua utakuwa unatwanga maji kwenye kinu. Si umenielewa? Kwa hiyo pia kuna hatihati ukaendelea kuteseka sana kama utaendelea kuchagua wanaume. Huku mbele utanielewa, kuna kitu nitakufundisha, utaelewa nini unataka utumie ukiachana na wewe kuchagua. Kwa hiyo ni kosa la kwanza ambalo wanawake wanalifanya, kuchagua wanaume. Type yangu, type yake, hanifai, hana hela, sio mzuri, hana six pack, sio mrefu, sio mfupi, sio, yani unajua mwanaume mwenye ndevu ndio sawa. Why? Kwa nini wewe ndio unachagua? Yaani wewe una majukumu gani, una mamlaka gani uchague mwanaume kuwa naye? Kwa sababu tunaelewa katika mahusiano atakayeenda kufanya kazi ni mwanaume. Ndio atakuwa na project ya kwenda kufanya na wewe. So what is your project mpaka useme na kuchagua wewe? Kwa mfano bosi akiitisha interview, anajua anamhitaji mtu katika nafasi gani, si ndio jamani? Kampuni imeitisha interview, inahitaji kufanya usaili kwa watu.
Ina maana tayari na mlengo wake inasema kabisa tunahitaji mtu wa HR, tunahitaji mtu wa hichi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo wanachagua mtu aje kufanya kazi fulani. Wewe unamchagua mwanaume ili aje kufanya kazi gani kwako? Tuanzie hapo. Hakuna zaidi utakusema mimi nimemchagua kwa sababu najisikia vizuri kumuona. Nimemchagua labda kwa sababu ananifanya vizuri. Nimemchagua labda kwa sababu ni anaonekana vizuri kwa watoto atanisifia. Nimemchagua labda kwa sababu tu kunipa furaha na amani. Unadhani hayo ndio maisha? Furaha unaweza ukaipata kwa kuogelea, furaha unaweza ukaipata kwa kucheki movie, furaha unaweza ukaipata hata kwa kutoka tu outing vacation na wenzako. Mapenzi ni zaidi ya kufuraha na amani, my friends. Sasa jiulize, kwa nini unachagua mwanaume? Una project naye gani? Unataka aje kufanya nini katika maisha yako? Ndio utajigundua kwamba wewe hutakiwi kuchagua, unabidi uchaguliwe. Kwa hilo ni kosa la kwanza unalifanya wanawake, kuchagua wanaume wa kuwa nao, na hapo unapoenda kufanya mistake. Kosa la pili unalofanya wanawake linaendana kidogo na la kwanza, ni kupenda ama kumpenda mwanaume. Kwa mtu amenielewa hapa? Leo tupo katika nyakati ambazo wanawake wanatongoza wanaume. Sio mbaya, kwa maana umeshindwa kuzuia hisia zako, labda unajisikia ndio hizi kuchagua, unajisikia una hisia kali sana na mwanaume fulani, inafika hatua unashindwa kujizuia. Kama yeye hajakutongoza unamfuata, unamtongoza na kupenda. Sasa hili ni tatizo lingine kubwa. No matter huyo mwanaume atakuwa smart kiasi gani kukuelewa, lakini tayari umeshaondoka katika nafasi na haiba yako ya kike. Trust me, kwa sababu wewe ndio umependa, unamwahidi nini mwanaume? Kwa sababu sisi wanaume tukipenda maana yake ni nini? Tukikwambia tunakupenda, maana yake ni kwamba tutakuhakikishia usalama, ulinzi, tutakujali, tutakutunza. Si unanielewa eh? Unadhani hivi vitu ndio wewe unapaswa uviahidi kwa mwanaume, kwamba utamhakikishia usalama, ulinzi wake, utamtunza, utamjali? Unajua kupenda sio neno. Watu ndio wanalichukulia kupenda ni neno la linalowasilisha hisia zako kwa mtu, kwamba una hisia za mapenzi juu yake. Sio neno. Kupenda ni kitengo cha uwajibikaji katika namna fulani kwenye hayo mahusiano yenu ya wawili. Kwa neno kupenda, tafasiri yake ni unamhakikishia usalama mtu unayempenda, unamhakikishia furaha mtu unayempenda, unamhakikishia amani mtu unayempenda, unamhakikishia kumtunza na kumjali mtu unayempenda. Lakini kwa lengo lipi? Aje katika maisha yako kufanya kitu ambacho wewe unataka yeye akifanya. Ndio maana sisi tukimpenda mwanamke tunataka aje kuwa mama wa familia. Tunahitaji aje kuwa msaada katika maisha yetu. As vile tulivyoambiwa, mwanamke ni msaada kwa mwanaume. Kwa hiyo tunachagua huyu awe msaada kwangu katika hii project ya maisha nayoenda kuifanya. Huyu awe ubavu wangu wa kushoto. Wewe unayempenda mwanaume unataka aje kuwa nini katika maisha yako? Aje kusimamia project gani katika maisha yako? Swali langu tu, kama mwanamke unadhani unaweza kumhakikishia usalama mwanaume? Kumlinda? Kumtunza? Ndio maana inakuja tofauti hapa. Wewe ndio ulionipenda. Kwa nini unalalamikia nikutunze? Wewe ndio ulionitaka. Kwa nini unalalamikia nifanye hiki kwa ajili yako, nifanye hichi kwa ajili ya kukuimpress wewe ufurahi? Why? Kwa nini wewe ndio usinifurahishe mimi unanipenda? Kutokana na wanawake wengi kuanza kuwapenda wanaume na kuwatongoza, ama wanatongozwa wao, lakini wakiwa ndani ya mahusiano wanaanza kubadilika juu kwa juu, wanajikuta wao ndo wanampenda sana yule mwanaume kiasi cha kwamba hadi mwanaume anajua kwamba huyu mwanamke ndio ananihitaji zaidi ya mimi ninavyomhitaji. Ndio ile nilosema kuchagua. Unajikuta mwanaume hajakuchagua, lakini unamng'ang'ania kiasi cha kwamba hadi anaona kwamba huyu ndio mwenye shida na mimi kuliko mimi kuwa na shida na yeye. Kwa hiyo mwanamume akiwa na shida na wewe ama akikupenda wewe, ina maana anataka kuna kazi ukaifanya katika maisha yake. Na pale anapoacha kukuchagua ama kukupenda, maana yake hana tena kazi na wewe. Kwa wewe unapoanza kumpenda, yeye hana haja tena ya kukuhakikishia usalama. Kwa sababu wewe ndio unanipenda, utanihakikishia mimi usalama. Hana haja tena ya kukupa amani, wewe ndio unanipenda, utanipa mimi amani. Hana haja tena ya kukupa furaha, wewe unanipenda ndio utanipa mimi furaha. Hana haja ya kukutunza, wewe unanipenda ndio utanitunza. Kwa sababu haoni sababu ya kuendelea kuyafanya hayo ikiwa yeye hajakupenda. Wewe ndio unampenda. Ndio maana leo tunaona tupo katika mahusiano ama wanawake wapo katika mahusiano na wanaume ambao wanawalazimisha kufanya majukumu yao. Yaani unamlazimishaje mwanaume akutunze?
Yaani mwanaume wangu hajanipa hela wiki ya tatu hii. Mwanaume wangu hajali kabisa hisia zangu. Mwanaume wangu hajali kabisa kuhusu mimi. Nani anampenda mwenzake? Anayempenda mwenzake ndo anatakiwa ayafanye mambo hayo. Na ndio maana wanaume, kwa sababu tuna mamlaka ama jukumu letu ni kuhakikisha usalama kwa wanawake, amani, furaha na kuwatunza, kuwajali. Ndio maana sisi tunachagua nani wa kumpatia vitu hivyo. Tukichagua, tunapenda, tunakwambia wewe tutakupatia hivi vitu. Kwa ukiwa kwa mwanaume ambaye yeye ndo kakupenda, hivi vitu utavipata. Lakini ukiwa kwa mwanaume ambaye wewe ndo umempenda, hivi vitu utakuwa ni ngumu kupata. Wewe ndo unatakiwa uvipeleke. Kwa hiyo leo kama unakosa furaha na amani katika mahusiano yako, kuna hatihati, kuna wasiwasi, wewe ndo unampenda mwanaume zaidi ya anavyokupenda yeye. Kwa hiyo kosa la pili wanalofanya wanawake katika mahusiano ni kupenda. Mwanamke hautakiwi kupenda. Na unaweza ukajiuliza, kwa nini sitakiwi kupenda? Kwani mimi sio binadamu? No. Wewe kuna kitu unatakiwa ukifanye katika mahusiano. Na hapa ninapoendelea kutiririka, utaenda kukijua ni kitu gani mwanamke anatakiwa akiwasilishe katika mahusiano, lakini sio kupenda. Kwa sababu ukipenda ina maana unachukua majukumu ya mwanaume, ushachukua nafasi ya mwanaume. Ukichagua ushachukua nafasi ya mwanaume. Kwa hiyo lazima na majukumu ya mwanaume pia uyachukue. Na haya hizi namba mbili, namba moja na namba mbili, kuchagua na kupenda, kunaanza kuakisi. Nadhani unaona mahusiano mengi ya siku hizi, wanawake wamekuwa wanawajibika zaidi katika mahusiano kuliko wanaume. Kwa nini? Kwa sababu wao washabadilika, wameanza kuchukua nafasi za wanaume. Kwa hiyo inabidi hata katika mahusiano waanze kuplay kama wanaume. Hizi nafasi, kwa sababu wanawake wanadhani wanazifanya wao ama wameamua kuzichukua wao, tayari zishabadilisha taswira. Wanawake wamekuwa wanatumia nguvu kubwa sana kuwafanya wanaume wabaki katika maisha yao, tofauti na vile ambavyo tulitakiwa sisi wanaume ndio tutumie nguvu kubwa kuwafanya wanawake wabaki katika maisha yetu. Leo hii ni kawaida kumuona mwanamke analia ameachwa ama analia amesalitiwa, kuliko kumuona mwanaume analia ameachwa ama amesalitiwa. Si unanielewa? Kwa nini? Kwa sababu mwanamke anaumia zaidi. Anaona mimi nimemchagua kaka, hakuna kama yeye, nani tena nitampata mwingine? Kwa nini kanifanyia hivi? Mimi nilimpenda sana, niliacha mambo yangu, niliacha si mwanaume gani, mwanaume gani kwa ajili yake, kwa nini? You see? Athari zinakuja kuonekana baadaye, zinakuja kukuumiza wewe zaidi kuliko mwanaume. Na mwanaume ana relax kwa sababu haya majukumu ya kuchagua na kupenda tayari ulishachukua wewe, kwa hiyo hana shida na wewe tena. Wewe tu fanya pati yako kama mwanaume tena. Kwa mtu ananielewa, maneno magumu kidogo nayaongea haya. Kwa hiyo kosa la pili, wanawake siku hizi wanapenda, kitu ambacho hakitakiwi kufanyika. Kosa la tatu linalofanywa na wanawake katika mahusiano ni kutomtii mwanaume. Mwanaume anahitaji kitu kimoja tu kutoka kwa mwanamke, ni utiifu. Ukiwa mtiifu, anaamini kuna mambo mengi mnaweza mkayafanya pamoja, kwa sababu ndio sababu ya yeye kukuchagua, kukupenda, kukuleta katika maisha yake. Uende ukakamilishe project fulani katika maisha yake. Kwa hiyo ukiwa mtiifu, kazi yake mwanaume itakuwa rahisi sana kuweza kuhakikisha kwa pamoja na kutumia kupitia msaada wako anaweza akakamilisha mambo fulani na fulani. Kukosa kuwa mtiifu maana yake mtaenda kuwa na msuguano au mikoruzano katika mahusiano. Na ndio maana nataka nikwambie katika ile kosa mnaolifanya. Mwanamke anasema atamtii mwanaume anayempenda, atamtii mwanaume aliyemchagua, atamtii mwanaume anayemjali. Mwanamke bado amekuwa na zile perception nilizozisema mwanzo, anachagua nani wa kumtii, nani wasimtii, kulingana na matakwa yake na mawazo yake anavyofikiria. Lakini once unapoanza kutomtii mwanaume, tayari umeshaanza kupoteza hiyo nafasi ya wewe mwanaume kukuchagua. Kwa mtu sio ananielewa hapa? Mwanaume akuchague wewe kwa sababu unampenda tu. Na ndio maana sisi tunaanzaga kuwafuataga, kuwatongoza bila kujali mnatupenda ama hamtupendi. Na mkituambia sawa, sisi hatujali mtatupenda ama mtupendi. Sisi upendo tunatafasiri katika utiifu. Nyinyi wanawake upendo mnautafsiri katika namna ya tunavyowajali. Si unanielewa? Kwa hiyo upendo ni neno tu, lakini tafasiri zake ndo ziko humu. Utanitii, utanijali. Kwa hiyo kama utakosa kuwa mtiifu kwa mwanaume, maana yake tayari nafasi yako ya yeye kukuchagua umeshaipoteza. Kwa wanawake wengi wamekosa kuwa watiifu, na badala yake wanaanza kushindana na wanaume katika mahusiano. Mwanaume kafanya hiki na yeye atofanya kitu fulani alichoamrishwa afanye, ama atalipiza kisasi. Na ndio maana unaweza kushangaa mwanamke anakuambia mbona ulifanya? Mbona mimi sijaongea?
Hiyo ni mistake kubwa sana. Hata mwanaume asiyekuwa na akili anaweza akasense hizo hisia za hayupo comfortable kuendelea na wewe. Lakini mwanaume mwenye akili ataelewa kabisa kwamba wewe humfai. Kwa hiyo badala yake, baada ya kutii, wanawake siku hizi wamekuwa wanashindana katika mahusiano. Leo umetoka na mimi nimetoka. Umeniuzi, umetembea na mtu fulani na mimi leo nitatembea na mtu fulani. Umerudi nyumbani umeniuzi na mimi sitopika, utakuta mimi sijapika, utakuta mimi sijafagia, utakuta sijakufulia. Utakuta mimi nimeondoka nimeenda kwa mama mdogo. Utakuta, yaani unajua wanawake wamekuwa nao wanafanya maamuzi ya hasira, ya kulipiza kisasi bila kuwa watiifu. Leo nataka nikupe siri moja. Kabla haujapata majibu ya kwamba uendelee na ndoa yako ama usiendelee na ndoa yako, hakikisha unakuwa mtiifu wa hali ya juu. No matter kipindi gani unakipitia kwa hivi sasa, jitahidi kuendelea kushikilia kuwa mtiifu katika muda wa mwaka hata mmoja. Kama mwanaume ana matatizo yake, hakupigi, ila ana matatizo yake tu mengine ambayo yanaumiza hisia zako, sio mwili. Basi jitahidi kuwa mtiifu katika mwaka mmoja tu. Sio kuwa mtiifu katika ile namna mimi sina cha kufanya, ndio nishamchagua, ndio nishampenda, no. Kuwa mtiifu katika namna ya kutokuwa kama kikwazo ama kushindana naye, lakini wakati huo huo unatafuta suluhu, unatafuta namna ya kuweza kumsaidia aachane nayo mambo ambayo yanakuudhi wewe. Wanawake wengi katika mahusiano wamekuwa wanatafuta suluhu ya matatizo yanayowakabili kutoka kwa waume zao kwa kutumia njia zisizo sahihi. Kwa sababu nimekufumania ukija nyumbani hatuongei, sikufungulii mlango, utapika mwenyewe, sitofanya usafi, sitorudi nyumbani mapema. No. Hauwezi kutafuta suluhu katika namna hii. Rudi katika utiifu wako. Karudi saa 9 za usiku, saa 8 za usiku, kakuamsha, mfungulie. Kakuomba nyumba, mpe kwa furaha kabisa. Kaamka asubuhi kakuta chai, kakuta. Ukiwa na mwendelezo wa utiifu katika muda fulani, kuna mambo utaona yanatokea. Kuna baadhi ya wanawake watakuwa mashuhuda hapa. Kuna wanaume unaona kuna kipindi fulani wanapitiaga, wanakuwa malaya, wanachelewa kurudi, mara wanakuwa wanakuchukia, hawakujali, wanakukasirikia kasirikia tu, afu unashangaa kule muda unapita, wanaanza tena kukupenda tena nini nini nini. Sio, unanielewa? Kuwa mtiifu. Kuna mambo nje yanaendelea kwa wanaume zenu, kwa wame zenu, lakini yatapita na hayatobaki. Lakini yote hayo yatategemea na wewe utaishi vipi na mwanaume ndani. Akiamka asubuhi akute chai yake kabla hajaenda kazini, akirudi akute maji. Ishi maisha yale yale ambayo yeye alikuchagua ukayafanye katika majukumu ya maisha yake. Vile alivyokuchagua, nenda ama endelea kuishi hivyo. Usibadilike ukaanza kuona kwamba wewe mbona unaniletea miayusho, tulikubaliana tofauti unaniletea. No, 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 usibadilike. Baki katika utiifu wako. Mfulie, mpikie, endelea kumliwaza, endelea kuwa amani yake, endelea kuwa furaha yake, endelea kumpa pumziko. Muonyeshe kwamba sehemu yako ni sehemu sahihi ama nyumbani ni sehemu sahihi, tofauti na huko anapoenda kuhangaika. Kuwa consistency, kuwa na mwendelezo katika mwaka mmoja kuyafanya haya. Lakini wakati huo huo nakukumbusha, endelea kufuata ushauri wa wataalamu. Pindi unapoambia mashauri na matatizo yako, watakushauri namna gani unaweza kumsaidia mumeo kubadilika. Na hiyo ndio moja la wewe kuwa msaada katika maisha yake. Kwa nini tuliambiwa lazima tuwe na wanawake? Adamu aliambiwa hujakamilika, lazima uwe na huyu mtu. Kwa nini tuliambiwa? Kwa sababu sisi ni wapotofu, tunaweza tukapotea katika namna nyingi sana katika maisha yetu. Wanawake ndio sehemu ya kuturemind, kuturudisha katika mstari. Sasa wewe unataka mwanaume wako ajisimamie tu, ajiongoze tu. Wewe ulikuwa kazi gani katika hiyo nyumba? Wewe wa kazi gani katika maisha yake? Kwa moja ya project ama ya kazi utakwenda kuifanya kwa mwanaume ama katika maisha ya mwanaume ni hiyo, kuweza kuhakikisha unakuwa msaada wake wa kumrudisha katika mazuri na kuyaacha mabaya. Kwa hiyo kutokuwa mtiifu kutaharibu nafasi yako katika mahusiano. Na sisemi usikasirike, sio, unanielewa? Lakini utiifu ni jambo kama la lazima katika maisha yako. Lifanye liwe hivyo. Yaani wakati unatamani kutukana, unatamani mpigane, kumbuka kwamba ni lazima uwe mtiifu. Jishikilie kidogo tu. Then utaona mabadiliko. Kwa hiyo acha kuishi katika maisha ya kushindana, kukomoana, na rudi katika nafasi ya kuwa mtiifu. Na kitu kinachofanya wanawake wakose utiifu ni kupenda. Wana hisia kali sana za kupenda kiasi cha kwamba wanasahau kuwa watiifu. Unajua mtu ukiwa unapenda, kitu kikitokea kimekuudhi kinakuuma sana, kiasi cha kwamba unadhani una mamlaka ya kukifanya tofauti kwa lazima.
Si unanielewa? Kwa hiyo hizi hisia za kupenda hizi ndio zinafanya wanawake wateseke, wakengeuke, waone hawawezi kuendelea kuwa watiifu tena, kwa sababu hawadhani kama hiyo ni nafasi yao. Mungu aliwapeni uwezo wa kuvumilia ili muwe watiifu. Aliwapeni uwezo wa kuvumilia ili mtusimamie sisi vizuri. Na tunaona tofauti Mwanaume ukimkosea anaweza akakuacha kwa sababu hatuna uvumilivu na sisi sio watiifu. Ila mwanamke ukimkosea anaweza akakusamehe kwa sababu yeye ni mtiifu, ni mtu always anatazamaga mabadiliko, anawazaga mawazo chanya katika namna ya kudhani ipo siku atarekebishika. Na hawachokagi kusema. Mwanaume unajua arudii mara nyingi kusema, ila mwanamke achoki, unajua anaumia, usifanye hiki kitu hichi kibaya, anaendelea kusema kama ni mzazi wetu vile. Baki katika hilo eneo. Kwa kosa la tatu wanawake wanaolifanya katika mahusiano ni kutokuwa watiifu kwa wanaume zao. Kosa la nne wanawake wanaolifanya katika mahusiano ndio limekuwa kubwa sana siku hizi, ni kumsaidia mwanaume. Unaweza ukajiuliza hapa, nimesema kule nyinyi ni msaada kwetu, kwa nini hapa nasema kumsaidia mwanaume ni kosa? Nisikilize vizuri, nielewe vizuri msaada, neno msaada. Msaada ambao unatakiwa utumike kwa mwanamke kwenda kwa mwanaume ni kumsaidia kufikia malengo ama makusudi alojiwekea, sio kumsaidia kuchukua nafasi ya kwake. Kuna mtu hajanielewa, wacha nirudie. Wanawake siku hizi wanawasaidia wanaume katika zile nafasi ambazo wanaume ndio walitakiwa wasimame. Hawawasaidii wanaume kuwaelekeza waelekee katika hizo nafasi ili wakasimame. Mfano, wapo wanawake wanawaonga wanaume siku hizi. Swali la kujiuliza, kwa nini unamuonga? Jiulize tu ili uweze kuelewa ili kosa mnalolifanya la kumsaidia mwanaume. Kwa nini unamuonga? Oh, nilimsaidia, nilimuongezea hela ya kununua gari. Oh, nilimsaidia hela ya kuanzisha biashara. Oh, nilimsaidia hela ya mamake sio alikuwa anafanya. Nilimsaidia hela ya kupanga nyumba. Mpaka kesho bado nampa hela, ana matatizo namsaidia mimi nana. Kwa nini? Msaidie kimawazo, msaidie kiutulivu. Utulivu tu mnaweza kutupa ni msaada mkubwa wa kutufanya sisi tutulie na tufikirie vitu kwa usahihi kufikia malengo. Sasa mwanaume ndio jukumu lake kukutunza wewe, kama ni hela kukupa wewe, lakini wewe leo hii ndio unampa mwanaume pesa, ndio unamnunulia nguo mwanaume, ndio unamnunulia vitu mwanaume, ndio unampangia nyumba mwanaume, ndio unamnunulia magari mwanaume. Mwanaume kazi yake itakuwa nini kwako? Na ndio maana nilikuja, ili tatizo linatokana na nini? Kwa sababu wewe ndio umemchagua huyo mwanaume, sio yeye alokuchagua. Wewe ndio ulompenda huyo mwanaume, sio yeye alokupenda. Sasa na hili linaenda kutengeneza kosa lingine la kuto kumtii huyo mwanaume. Kiasiri tu utajikuta unakosa kuwa mtiifu kwake, kwa sababu ni kama wewe ndio unamiliki, kwa sababu unafanya kila kitu. Kwa hiyo utajikuta yeye anatakiwa asikubabaishe kwa lolote lile. Na ndio maana tunakutana nake kama wababe hivi siku hizi, wao wanaowasaidia wanaume. Lakini pia makosa yake yatakuumiza sana wewe, ndio hii atakufanya usikose kuwa mtiifu, kwa sababu unampa kila kitu, lakini bado anakosa kuyafuata yale unayotaka. Lakini kwa nini ile inaliweka kuwa kosa? Twende kiupana zaidi sasa. Kwa sababu kumsaidia mwanaume kutamfanya yeye asisimame katika nafasi yake kama mwanaume, na akikosa kusimama katika nafasi yake kama mwanaume, utakosa kupata matunda yake kama mwanaume. Kwa sababu tuongee, lengo la wewe kuwa kwake ni nini? Irudi kule kwenye kumchagua. Lengo la wewe kuwa kwake ni nini? Kwa sababu lazima tuanze kutafakari vitu kiundani. Lazima mwanamke ukumbuke lengo lako la kuwa na mwanaume. Tuachane na mambo ya hisia. Twende sasa katika lengo la wewe kuwa na mwanaume ni lipi, ili utuambie kwa nini unamsaidia. Nisikize nikwambie, jambo pekee ama msaada pekee unatoka kumpa mwanaume ni kuweza kumshauri vizuri, afanye kazi kwa bidii, mtie, mpe hamasa, mfanye asikae nyumbani aende akatafute ajira. Ukimpa hasira, ukimshawishi katika namna ya kumuonyesha nipo hapa nategemea msaada wako, nipo hapa nategemea mume wangu asimame astawi, wanaume tunainuka na nguvu za ajabu.
Mungu katuumba hivyo. Tazama, nikwambie kitu kimoja leo ili unielewe vizuri hapa. Umeona wanaume wanavyohangaika hivi kubeba magunia, kubeba nini nini, vitu vyote hivi. Watahangaika juani kuokota manini. Yaani wanahangaika kweli kweli wanaume kutafuta hela. Kwa nini unajua? Kwa sababu ya wanawake. Wana familia nyumbani ya kuihudumia. Wana mwanamke wa kumtunza. Kwa hiyo wanaona tukikaa hivi, mke wangu atapata wapi dela? Mke wangu atapata wapi kula? Mke wangu atapata wapi matunzo? Lazima nikapambane nitafute. Kwa hiyo ukiwa na mwanaume ambaye wewe uplay part ya kumtunza yeye ama kujitunza, utapata mwanaume au utamtengeneza mwanaume mwajibikaji na mchapakazi katika namna ya kuhakikisha kama hajafanya kazi wewe uli. Sasa tayari unaua nguvu za mwanaume huyu kwa wewe kumsaidia. Na unaua attention ya huyu, kwa sababu wewe ukikosa kumsaidia ama ukikosa kumpa nafasi ya yeye kuishi kama mwanaume katika maisha yako, maana yake hatojisikia kama mwanaume. Mimi nikwambia ukweli, wanaume wote wanaosaidiwa hawawapendagi wanawake wanaowasaidia kabisa, kwa sababu kwa mwanamke huyu wanakuwa kama wanawake, na wao wanatafuta wanawake watakaoona wao kama wanaume. Kwa hizo pesa unazompa mwanaume, unazomuonga mwanaume, niamini nikikwambia kwamba yupo mwanamke mwingine na zile hizo pesa pamoja naye. Asili ya mwanaume anatamani kuwa na mwanamke ambaye atajisikia yeye ni king kwa mwanamke huyu. Wanaume tunapenda lile. Kwa hiyo wewe ukiwa ni mtu wa kumsaidia mwanaume tu, utaanza kuona hakuna impact ambayo utaipata kutoka kwake. Atakuwa tu anakuogopa na kukuektia ili aendelee kupata matunzo. Lakini kiukweli ndani yetu hatutojisikia kama vidume, kwa sababu hiyo nafasi umeshaichukua wewe ya kututunza, na sisi tutafuta wa kuwatunza. Kwa hiyo kumsaidia mwanaume ni kosa ambalo wanawake wengi wanalifanya. Mnapoteza kuwaweka wanaume katika nafasi ambazo walitakiwa wawepo, mnaenda kuzichukua nyinyi. Kwa kuchukua nafasi hiyo ya mwanaume, mwanaume atamtafuta mwanamke wa kushika hiyo nafasi ya kike. Japo una pesa, mwanamke ana pesa, lakini usijimpe mumeo eti ndio zimsaidie katika maisha yake, kula, kuvaa, kulala. No. Na ndio maana unaona wanaume wenye akili wanafanya kazi na wake zao pia nao wanafanya kazi, lakini umeona ile mwanamke lete la kula nyumbani, lete la ada ya watoto nyumbani. Ila wanawake hata tuiuliagi sina inaga wapi ya ofisi wanaolipwa mishahara huko. Always mwanamke atainua simu ataambia mume wangu watoto wanadaiwa ada kule. Mume wangu nyumbani pale hamna chakula. Mume wangu hela ya kodi. Pamoja naye anafanya kazi. Lakini anaamini wajibu wa mwanaume ni kututunza sisi familia yake. Ndio utakuta ile mwanamke tunaye atamani kujiongeza, mume wangu wewe mwezi huu nitafanya kitu hichi. Na bado ukimkuta mwanaume mwingine akakomaa, hiyo ataona kama dharau, kwa nini mwanamke atoe hela nyumba nyumbani wakati mimi nipo? Kwa hiyo utaona wanaume wenye akili, mwanamke hata kama ana hela kiasi gani, anafanya kazi, wote wanalipwa mishahara, lakini bado hela yake yeye ndo atataka itumike katika familia na sio ya mwanamke. Utaona anayeulizia hela ya mwanamke, labda awe kakwama sana, na ukiona anayeulizia atakopa. Mke wangu nikopeshe kiasi fulani, nitakurudishia. Ila mkewe akiomba pesa kwake akopi, anapewa. Hiyo ndo nafasi ya mwanaume. Kwa hiyo sikatai unaweza ukamsaidia mwanaume, lakini unamsaidia kwa lengo lipi? Msaidie basi ili kesho simsaidie tena kusaidie wewe. Lakini wewe kila siku miaka mwaka wa tatu unaonga tu, unaonga tu, unaonga nini? Hebu tuone impact ya kuonga. Tufanye mfano. Mume wako anataka kufungua biashara. Anataka kufungua biashara gani mume wangu? Nataka kufungua, mtaji wake uko bei gani? Milioni 1, milioni 1. Tafuta 500,000, mimi natafuta 500,000 na kusaidia. Anatafuta 500,000, 500,000 unampa, utanirudishia. Basi tuone kama kweli huwe ni mchapakazi na wewe akuchukulii kama chuma ulete, ama hayupo kwako kwa ajili ya wewe kumuonga, atafanya kazi na hiyo pesa ulomsaidia kumwazima atairejesha, na kipato chake kitakuwa na biashara itakuwa kubwa, na badala yake ataanza kukutunza wewe. Lakini sio mwanaume miaka inakwenda ni unamtunza wewe tu. Huyo tena sio mwanaume, wewe ndio mwanaume kwake. Kwa hili kosa mnaolifanya linawapotezea wanaume katika upande wenu. Kumuonga mwanaume ni kushusha thamani, lakini pia utaingia katika haya makosa mawili ya kumchagua na kumpenda. Mwanaume akishaona wewe ndio umemchagua, wewe ndio umempenda, basi hatakuwa na haja ya kukutunza tena, na unamalizia kabisa wewe ndio unayemtunza. Mwanaume hapa hatakuwa na shauku ya kutumia nguvu nyingi kubaki na wewe, kutumia nguvu nyingi kukufurahisha, kwa sababu anajua wewe upindui kwake, wewe ndio umeshamchagua. Kwa hiyo kwa maana hiyo umepoteza nafasi yako ama ya kula matunda kama mwanamke katika ndoa. Usiwe unamuonga mwanaume Alafu unakuja hapo unatuaminisha wewe unapendwa. Ananipenda sana. No, anakuchuna tu. Na ndio maana tunaona hapa mwanamke anaweza akawa na mwanaume kwa sababu tu anatunzwa, sio kwamba anampenda sana. Kwa hiyo hata wewe unayemtunza huyo mwanaume, mwanaume anakutii tu, sio kwamba anakupenda. Sasa ni bora umtunze mwanamke ili akutii, kwa sababu ndio kitu kinachotakiwa kwa mwanaume. Mwanaume anataka utiifu tu. Wewe hata usiponipenda lakini nirudi nyumbani nikute umeniheshimu, umeniandalia vitu vizuri, unanisikiliza, iko tu tunachokitaka. Lakini wewe mwanamke unataka upendo kwa mwanaume. Sasa ukishaanza kumsaidia atakutii, hata kupenda. Kwa hiyo leo ukitaka kutuaminisha unapendwa, tuoneshe kweli anakujali, anakutunza, anakusikiliza, anakushirikisha, ndio tutaamini unapendwa. Lakini wewe ndio unatoa hela kila siku, wewe ndio unamtunza mwanaume, wewe ndio unamlipia kodi, wewe ndio unamvalisha, wewe ndio unamlisha, alafu unaniambia unapendwa. Kwa hiyo kumsaidia mwanaume kutaharibu nafasi yako katika mahusiano kama mwanamke, na utakosa kula matunda kama wanaokula wanawake wenzako wanaopendwa. Hilo ni kosa la nne linalofanywa na wanawake katika mahusiano. Kosa la tano linalofanywa na wanawake katika mahusiano ni kumuendesha mwanaume. Mario aliimba ile sijui usinipande kichwani kichwani kichwani. Wanawake this time wanawapanda wanaume vichwani. Ndani au mjui mwanaume ni nani? Kila mmoja wanasema jamii ya familia ya Kambale, kila mmoja ana ndevu, mwanamke ndevu, mwanaume ndevu. Na Mungu alhamdulillah siku hizi kawapa na ndevu wanaume, wanawake pia. Yaani sio tu zile ndevu za Kambale, sasa hivi wanawake nao pia wana ndevu kama hizi. Kwa hiyo sasa kwenye nyumba ukimkuta mwanamke anamuendesha mwanaume, anampanda mwanaume kichwani alafu ana ndevu. Sasa hapo unajiuliza mwanamke ni nani? Kuna wanaume fulani ni wapole sana. Sana, sio waongeaji. Unakuta hata ikitokea jambo tatizo katika familia, yeye haongei sana. Mwanamke, nishasema, haya matatizo yako nataka wewe, yaani wewe ndio shida, yaani unamsumbua mwanaume kiasi cha kwamba anakosa amani, anakosa kukaa katika ile nafasi yake kama mwanaume, kama kichwa cha familia. Wewe ndio unageuka kuwa kichwa cha familia ndani. Bwana, mke wangu nafikiria tufanye kitu. Ah, hicho kitu tusikifanye. Wewe ukitaka kufanya kifanye mwenyewe, utajua mwenyewe. Wanaume tunapenda kusikilizwa. Wanaume tunapenda mwanamke atutihi. Wanaume tunapenda mwanamke afate maelekezo. Kama kuna changamoto ni shauri. Kwa hiyo huu ushauri usichukulie kama umeniweza. Kuna wanawake wanawanyima hadi unyumba wake wa mizao. Yaani kuna wanawake katika mahusiano leo hii asipofanya jambo fulani, tunao wanaume wengine kuna mambo ya msingi wanaweza kutaka kuyafanya hawayafanyi kwa sababu mwanamke wake kakataa. Kuna wanaume wameacha fursa za msingi kwa sababu mwanamke wake kakataa. Sasa hili ni jambo la muda tu. Mwanaume wako anaweza akawa anakusikiliza sana, anayafuata sana mambo unayoyafanya. Tumia hiyo nguvu ama hiyo nguvu ya ushawishi wako itumie vizuri katika namna ya kumuelekeza yeye katika mambo mazuri. Usitumie vibaya. Uko wapi? Mpaka sasa hivi hujarudi? Au marafiki zako ndio bora kuliko mimi? Lala huko huko, lala huko huko. Nilikwambia nina shida ya shilingi 30,000 mpaka leo hujaileta, eh? Kwa unajifanya una hela wewe, una hela wewe. Sawa, anakupenda, apindui kwako, lakini hautakiwi kumuendesha. Haya mambo yana mwisho. Ili kosa mnalofanyaga wanaume wanakuja kufanya maamuzi baadaye sana, nyinyi mnasahau kama kosa la maamuzi yao ni hili la kumuendesha. Kwa hiyo hebu tuache kuwaendesha wanaume, tuache kuwapanda wanaume vichwani, tuwaache wanaume katika nafasi zao kama wanaume, na nyinyi mbaki katika nafasi zenu kama wanawake. Sio katika namna ya kuacha kila jambo baya litokee, lakini katika namna ya kutafuta suluhu ya mambo hayo mkiwa bado kwenye nafasi zenu. Sio kuna mtu amenielewa? Kwa hiyo usijaribu kumuendesha mwanaume, usijaribu kumfatafata mwanaume, kumpangia mambo ya kufanya. Mimi nakwambia usifanye hicho. Wewe una akili. Wewe mimi nakwambia kila siku wewe fanya hiki, umeona sala ulopata hiyo? Umeona mpaka sometimes ndugu zake wanajua kitu gani wanamfanyia mtoto wao. Unaona ni mwanaume kama umebwege. Sasa hizo tetesi zisikupe sifa ukaona umemshika mwanaume wako umemweka, wenyewe mnasema tumemweka hapa. Ushanifahamu, ataporonyoka hapa. Kwa tatizo hili la kumuendesha. Kwa hiyo hata marafiki zake wanaanza kuona rafiki yetu bwana hapa kapotea, rafiki yetu hapa kapotea, rafiki yetu hapa hasemi kitu. Kuna mwisho wake.
Kwa hiyo haya ni makosa matano yanayofanywa na wanawake katika mahusiano. Kosa la kwanza nilikwambia kuchagua mwanaume. Acha mwanaume ndio akuchague. Kosa la pili, kumpenda mwanaume. Acha mwanaume ndio akupende kwa sababu una kazi ya kufanya katika maisha yake. Kosa la tatu nilisema kutomtii mwanaume, na kuanzia leo uanze kumtii mwanaume wako. Kosa la nne nikasema kumsaidia mwanaume. Msaidie kufikia katika ile hatima, sio kuishi katika ile hatima. Usimsaidie kwa fedha, msaidie kwa mawazo, msaidie kwa ushauri, msaidie kwa kumfanya akamu, mpe utulivu ili aweze kuwaza kwa usahihi na kufikia malengo pamoja naye. Kosa la tano ni kumwendesha mwanaume. Usimpande kichwani, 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 my love, love. So hadi wakati mwingine tena, usiache kusubscribe account yangu ya YouTube inaenda kwa jina la Mbeki TV, lakini pia usiache kunifollow katika mitandao yangu ya kijamii, Instagram, TikTok, kote huko natumia jina la Mbeki TV. Pia niandikie hapa nini umejifunza katika haya makosa matano nilokuambia siku ya leo. Share na marafiki zako waweze kuja kuitazama hii video nao wapate kujifunza na wapate kuelewa, waongeze maarifa, waende wakastawishe mahusiano yao huko. Hadi wakati mwingine tena, bye bye.